Kingine tena walininyima nani kukutana na former President Uhuru Kenyatta. Kwa nini? Ili kusudi hizo problem zenye ziko zina happen in Kenya zije zikahappen. Ndiyo, na walinionea wivu, walinionea wivu. Walikuwa wanafahamu kwamba mimi nilimsaidia kazi vizuri former President Uhuru Kenyatta na wakanani pasike, na walikuwa wanafahamu kwamba mimi ni mtu mzuri, ndiyo. Kwa hiyo ndio maana walimuninyima yeye, kwa sababu walicho lengo lao ilikuwa ni nini? Ni kutaka hizo probleme zije zikahappen nini Kenya, kwa sababu wanafahamu kwamba mimi African Queen of Peace pamoja na former President Uhuru Kenyatta tunajua kutatua nani shida za nchi, na tulikuwa tunatatua shida mingi za Afrika, ndiyo. Kwa hiyo ndio maana walimuninyima na kuninyima mama yake, ndiyo. Kitu kingine walininyima yeye former President Uhuru Kenyatta. Kwa nini? Ili nisikutane naye na wakanidiscriminate, eti hawawezi kumunipatia mara kukutana naye, eti kwa kuwa mimi siko Mkenya, eti ningelikuwa niko Mkenya ningeri nani, eti ningelionana naye ama kukutana naye. Kwa nini walinifanya vile? Lengo la jeshi la Kenya na polisi ya Kenya pamoja na serikali ya President William Samoei Ruto ilikuwa ni nini? Ni kutaka kutia kwenye shida former President Uhuru Kenyatta. Lengo lao ni kutaka kutia mshida nani former President Uhuru Kenyatta. Ni shida mingi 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 sana yenye serikali ya President William Samoei Ruto na nani na jeshi la Kenya na polisi ya Kenya wali nani kutaka kutia nani kutia president nani former President Uhuru Kenyatta na kutaka kumtendea vibaya. Lakini kwa kuwa wanafahamu mimi, kwa kuwa mimi njo nani mtetezi wake, na kwa kuwa mimi njo nani paske msaada wake, na kwa kuwa namfahamu 100%, namfahamu, hakuna kitu chenye alikuwa anafanya chenye mimi sikukuwa najua. Hata sasa hivi hakuna kitu ambacho former President Uhuru Kenyatta anafanya chenye mimi sifahamu. Vyote nafahamu, vyote najua. Then you can try to understand. Na kwa kuwa walikuwa wanajua kwamba mimi ndio nilikuwa namsaidia mambo mengi na kumprotect from so many problems, kwa hiyo walitaka mimi na former President Uhuru Kenyatta watuachanishe, watugombanishe, alafu mimi nimwache former President Uhuru Kenyatta ili waone namna, ili serikali ya President William Samoei Ruto na wapumbavu wake walionitendea vibaya na jeshi la Kenya la shetani na polisi ya Kenya ya shetani, ili waone namna ya kuweza kumtendea vibaya former President Uhuru Kenyatta. Ndiyo ilikuwa lengo lao, ndiyo ilikuwa lengo la serikali ya President William Samoei Ruto na wapumbavu wake hao walionitendea vibaya. Ndiyo iliyokuwa nani lengo lao. Then you can try nani, you can try to understand. Ndiyo, then you can try to understand. Cha kwao tu ilikuwa ni kufanyeje? Kutaka kumtia kwenye shida, ndio ilikuwa lengo lao. Ndio maana walimuninyima ili nisikutane naye, ili nisije nikafanyeje, ili nisikutane naye. Wakasema kwamba hawawezi kumunipatia kwa kuwa siko Mkenya. Sasa mbona wengine wa raia ambao sio wa Kenya ama waheshimiwa wengine ambao sio wa Kenya wanakuja Kenya wanawapatia former President Uhuru Kenyatta, wanaonana naye? Mbona M23 inakuja inaonana naye? Ina maana M23 ni wa Kenya. Sasa fikiria mimi ambaye nilisaidia taifa la Kenya, ambaye nilimsaidia former President Uhuru Kenyatta kazi, ambaye nilisaidia na yeye Ruto kazi before na kutatua shida zao, ndiyo, na nilikuwa mshauri wao mzuri na kusaidia Wakenya wengi na shida zao mingi kuzitatua.
Sasa fikiria baada yangu mimi kuja Kenya wakanitendea vibaya na kumuninyima yeye former President Uhuru Kenyatta ili try kutaka kumtia kwenye shida, then try to understand. Sasa M23 na mimi ni nani mzuri kwa former President Uhuru Kenyatta? Je, M23 ni wa Kenya? Then kwa nini walikutana naye? Kwa nini watu waheshimiwa wengine ama watu wengine ambao si wa Kenya walienda wakakutana naye? Ina maana ni wa Kenya. Lakini kwangu mimi wakanidiscriminate na kunitendea vibaya, na wanajua kwamba mimi ni raia, wanajua mimi ni raia wa Ulaya, na wanajua mimi ni mfanyakazi wa serikali za Ulaya. Ndiyo. Na walijua kwamba mimi nilisaidia taifa la Kenya, nilisaidia Kenya mambo mengi, ndio wanajua kazi zangu mingi. Sasa imagine kukunyima mtu ambaye anakufahamu, ambaye ulisaidia kazi. Imagine how sad is this? Narudia, how sad is this? Kukunyima mtu ambaye ulinani, ambaye ulisaidiana naye kazi, ambaye ulisaidia kazi, ambaye anakufahamu. How sad is this? Umelipa tiketi yako, ya kutoka Ulaya, kutoka mbali, serikali yako imekulipia tiketi, umekuja kuonana na hao, kutaka kuonana na hao waheshimiwa, umekuja Kenya, kazi uliyokuja naye, yani ukaja Kenya laki, umekuja for nothing, ukakuja wakakutendea vibaya, wakakunyima hao waheshimiwa, eti kwa kuwa hauko Mkenya, eti kwa kuwa hauko Mkenya hatuwezi kukupatia Uhuru, na wengine. Sikizi, eti ungelikuwa nani? Eti ungelikuwa Mkenya njo tungeri nani, tungeri wakupatia. Eti kwa kuwa hauko Mkenya hatuwezi kumkupatia former President Uhuru Kenyatta. Sasa baadaye waje wakwambie tena eti watu waje kukulilia tena eti rudi Kenya uje uonane na Uhuru, uje uonane na Ruto. Nani mwenye na pesa za kukufisha bure? Fikiria tike hiyo wakati gharama ya tiketi ilikuwa shilingi ngapi? Na walikuwa wanapima hii ugonjwa watu yenye nani imeiua dunia, imeikumba dunia karibu hivi miaka mitatu, karibu miaka miwili iliyopita. Ndiyo, mtu alikuwa anapana pesa kwa vipimo, sijui kama ni $20 ama ni ngapi kupima kama unayo na kwenda karibu dola 40, dola 50 ulikuwa unazipana kupimwa, na pesa zingine pia za tiketi, hivyo vyote gharama ilikuwa kubwa. Sasa nani wa kukufisha muda bure na kukufisha nani pesa bure? Hiyo wakati walikufisha muda wangu bure, nikasema kwa nini ningelikuwa najua kama ningekuja Kenya nikatendewa haya, mimi Kenya nisingeli nani, nisingelipakuja. Ningeenda kuonana na waheshimiwa, ningeenda kuonana na waheshimiwa wa nchi zingine, wa mataifa mengine ambao wanajua msaada wangu, nikaonana nao, nikaonana nao, nikasolve nani problem za nchi zingine. Ndiyo, nisingelikuja Kenya kama ningelivijua kwamba watakuja kunifanya haya yote. Then you can try to understand. Kwa hiyo ndio maana mimi napenda nimwambie President William Samoei Ruto, ndiyo yenye naenda kumwambia, nitamwambia kwenye next video. Asanteni sana, merci.